Na hali gani ndugu yangu popote pale ulipo, moja kwa moja nikikurushia matangazo haya kutokea studio za TanAfrica TV, mimi ni Simon Mzwanda. Ilikuwa ni Jumapili ya tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 ndani ya mimbari ya kanisa la Ufufuo na Uzima la Mchungaji Joseph Gwajima. Alipokuwa akiongea na waumini wake, anatambua wazi ni wajibu wake yeye kama mchungaji kuwachunga vyema kondoo wake. Wakati huo huo akiwatahadharisha na mazingira yote hatarishi yanayoweza kuharibu maisha yao ama kushindwa kuwafanya wakaiona kesho yao. Lengo kubwa la Joseph Gwajima lilikuwa ni kutangaza msimamo wa waumini wake na kanisa lake dhidi ya matokeo ya swala zima la upeanaji wa chanjo. Lakini yote haya yanakuja mara tu baada ya yeye kushauriana na wataalamu wake kutokana na tafiti walizozifanya katika vitabu na maeneo mbalimbali, na ndipo sasa wakaja na suluhisho ya kwamba wao chanjo kwao haitokuwa rafiki. Lakini huenda TanAfrica tunataka tuweke kumbukumbu zetu sawa. Je, mnamkumbuka Sheikh Faridi? Kiongozi huyu mwenye hofu ya Mungu bila kumhofia mwanadamu, aliusema ukweli na alisimamia kile anachokiamini, kama alichokifanya Joseph Gwajima.
Swala la kupiga chanjo vipi? Mashekhe mnatuambiaje? Fatwa ya kisheria ya Kiislamu inasemaje? Lakini kila nikitizama kwenye gazeti kimya kimya kabisa. Hakuna mtu anayetoa fatwa. Sasa mimi baada ya upekuzi wangu fatwa nimeiona ipo, sikumbuki ile aya kama 100, samahani, naomba msamaha, aya 117 inawezekana ya surati Nisa. Allah alipomzungumzia shetani alisema laanahu Allah wa qala la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruda. Aya 118, samahani. Wa qala la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruda wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubatikunna adhana al-an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Ndugu wa Kiislamu, rejeeni kwenye wataalamu wakwambieni ile chanjo inafanya nini kwenye mwili.
TanAfrica tunapenda kuchukua nafasi ya pekee kabisa kumshukuru Sheikh Farid pamoja na Mchungaji Gwajima kwa kusimamia kile wanachokiamini. TanAfrica ilishtushwa sana na baadhi ya vijana kutoka kambi ya UVCCM waliojikusuru kutoka na kuanza kujibishana ama kumjibu Josephat Gwajima na kukifanya kama kile alichokifanya Gwajima ni kosa kubwa kisheria, na hata walienda mbali zaidi kuonekana kuwa na chuki za wazi za kutaka kumchonganisha Joseph Gwajima na Mheshimiwa Rais. Lakini tahadhari kwa hao vijana na waliowatuma ni moja tu. Gwajima hakuwa mtu wa kwanza kuyazungumza haya. Iweje watoke tu waanze kumshambulia Gwajima na kuonyesha wazi wakitafuta kiki za kisiasa bila sababu yoyote, huku wakiweka rehani uhai wa taifa la Tanzania na kutaka kuligawanya kwa mgongo wa dini. Lakini huenda TanAfrica tuulize swali, vijana hawa walikuwa wapi wakati Anthony Diallo alipotoa matusi ya waziwazi kumtukana hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli? Bila shaka vijana hawa wanakumbuka. Ni siku chache Tanzania tulikuwa na mtafaruku kuhusiana na tozo mpya za simu. Mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alitoa tamko na kuonyesha amesikia kilio cha Watanzania. Tamko lake kabla halijatekelezwa, tuliona Mwigulu Lameck Nchemba akitoka kupingana waziwazi na kauli ya Mheshimiwa Rais. Ikaenda mbali mpaka kwa spika wa bunge Job Ndugai, na yeye akaendelea kuliboronga hasa baada ya kuzungumza mambo yanayoonekana wazi kukinzana na kauli ya Mheshimiwa Rais. Vijana hawa wapo, waliyaona hayo, walikaa kimya. Tunataka tuwaulize ni nani anawatuma na kwa faida ya nani? Lakini ninakumbuka maneno ya wahenga walisema ya kwamba mnafiki Hana rafiki. Lakini pia ushauri kwa vijana hawa ambao wanatafuta umaarufu kwa nguvu. Mama Samia Suluhu Hassan anaifahamu CCM ya mtangulizi wake, yaliyotokea na yaliyopo sasa, anayajua fika. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Sauti unayoisikia ni Silent Injili.